Baada ya mapumziko mafupi tunarudi tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: ni kwa kiasi gani wewe naamini jirani yako?
Kwanza kikawaida unatakiwa uwe makini. Usimwamini mtu kupitiliza, kwa sababu huwezi jua lililoko moyoni mwake.
Ndio.
Chukua ni rafiki yako, lakini usimwamini 100%.
Ni kweli, lakini pia jirani hutakiwi kuacha kumwamini kwa sababu ni jirani yako, ni mtu ambaye unaweza ukawa ukamwachia hata kuangalizie nyumba yako wakati we haupo. Kwa hiyo unamwamini, lakini kama alivyosema, sio kama ndo unamwamini 100%.
Baada ya kuteremsha abiria, mada yetu inaendelea kama kawaida. Na kiasi hati kiasi gani ndio
Je, kwa kiasi gani unamwamini jirani yako? Eti kaka, wewe kwa kiasi gani unamwamini jirani yako?
tuambie.
Mimi jirani yangu simwamini.
Au kama humwamini sema kabisa.
Anasema amini, anasema amini.
Okay.
Jirani yangu simwamini kabisa.
Kwa nini?
Kwa sababu sina kawaida ya kumfuatilia jirani yangu, kwa sababu mara nyingi unaweza kumwachia funguo jirani yako, kumbe ni jambazi.
Akafanya yake.
Ile funguo anachukua anaweka kwenye sabuni, baadaye usiku umeingiliwa, hatujui nani kakufanyia huo mchongo hadi umeingiliwa.
Ni vigumu kumwamini sana mtu, lakini mi kwa kweli jirani yangu ni mtu mzuri namwamini. Kwa sababu kama mtoto mdogo namwachia. Kama yani kwa mfano kama wadada wetu wa kazi, kuna saa wanaweza wakakusumbua asubuhi asubuhi, kaamka hayupo, na wewe unatakiwa kwenda kazini, ananisaidia na mimi namsaidia.
Si watu wote wabaya. Kuna mmoja, unajua mpaka umwamini mtu kuna kitu fulani umejifunza kwake. Kwa sababu mtu hawezi kukudanganya na kauli ukajua kwamba huyu ni mwaminifu. Ila pia shida inakusababisha pia utafute jirani wa kusaidiana naye.
Ndio.
Kwa sababu katika maisha huwezi ukasafiri mwenyewe. Unaweza ukawa una tatizo, kwa mfano, unaweza ukawa uko nyumbani au na mahali unaenda na watoto hawapo. Kwa ujumla lazima utafute mbadala. Mbadala yako mwambie bwana, isije naondoka sehemu fulani, naomba akija huyu nisaidie kumpa kitu fulani hiki. Kwa hiyo si kwamba wote ni wabaya.
Kweli kuna shida. Unajua kama kuna raha upati shida, lakini kuna shida. Na shida itakapotokea lazima tu hata kwa vyovyote vile utamwachia tu jirani. Kama mimi hapa hivi nimetoka Arusha na huyu mtoto.
We.
Watu wananiambia muache mtoto, tutamwangalia mtoto. Lakini nikikumbuka kwamba mtoto ni mkorofi,
Ukaona
We.
engineer.
itabidi mimi niende naye kwa shida hivyo hivyo. Kwa hiyo jirani huwezi kumwamini sana.
Kwa sisi kina baba kama sisi tuseme.
Au kuna mipaka, kuna baadhi ya vitu unaweza ukaamini, vingine ukaona hivi hatari.
Lakini jirani huwezi kumwachia mtoto, yani ukamwachia mtoto yani uondoke uende mbali, huwezi mwachia jirani mtoto.
Aya sasa.
Lakini labda kama una watoto wengine wakubwa kama huyu hapa hivi, naomba tu niangalizie. Sio ni kama haja atawale. Naomba tu niangalizie kwamba wanaendaje, labda walikula hapo tu basi. Lakini sio eti kwa sababu wamekula aenda kununulia chakula. Wewe ndio uachie watoto wako mahesabu yako yote.
Twende tukatazame kitu ya kuondoa mawazo yako, ile mawazo ubaya ama alikuwa na stress, wasuke anasema, wanasema wasuke anasemaje?
Achana na wazungu bwana Masai, na wewe utaanza kunidanganyia hapa.
Hiyo haya, twende sasa, alafu tutakuja tena.
We Masai wewe.
Oi.
Ah. Vipi bwana?
Safi. Singisi sinajua kazi yangu ile mimi anafanya usiku sasa mchana.
Oh, nalinda wajirani.
Sema jirani, sema.
Basi kidogo nataka nitoke hapa niende nikachukue mazagazaga ili nipige mchezo wa meno.
Unaenda wapi?
Naenda hapo kuchukua nani ndimu mara moja.
Ni nini?
Unaona?
Ah. Enda basi mara moja.
Haya, hamna shida.
Haya. Bana nikata center bolti. Ah.
Ah. Sasa hivi. Eh? Asante sana kwa ulinzi wako jirani. Mungu akubariki. Vipi, mbona mdomo mzito? Ah, jino eh? Vipi? Pole. Ah. We Masai!
Mada yetu inaendelea kama kawaida.
Kwa mfano kama sasa hivi nimetoka, siwezi jua nini kinaendelea nyumbani, na kwa mfano nikipata labda taarifa kuna kitu kimeendelea, wa kwanza kumuuliza ni yeye jirani, kwa sababu yeye ndo anakuwepo pale. Kwa hiyo yeye anaweza kanisaidia kunipa labda taswira ya nini kilitokea. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu kwa kweli, mimi jirani yangu ni mtu wangu wa karibu, yaani ninamwamini.
Naona hapa anakutazama jirani yako.
Eti wewe kitu gani ambacho unaweza ukamwamini jirani na ambacho huwezi kabisa kumwamini?
Ninamwamini.
Tupe mtazamo wako.
Ah, mi kijirani nitamwachia labda maagizo, labda kitu fulani hivi na hivi.
Anamwachia maigizo.
Maagizo mwamini, funguo sijui nini, siwezi kumwamini.
Kwa maagizo utamwamini atafika.
Sasa kama nyumba itaungua bahati mbaya, kifunguo hujamwachia, si kila kitu ndani inaisha.
Majirani wengine sio wazuri, sasa ukimwachia ukakuta nyumba haijaungua. Kwa hiyo cha msingi unamwachia tu maagizo.
We.
Kuna wengine wana tamaa kwamba mtu akishamwachia ufunguo akiingia ndani kwako, tamaa inamwaka.
Kwamba jirani kumbe ana hiki, kumbe ana kile.
Jamani, kumbe hichi anachi anatamani.
Anatamani.
Kwa hiyo kuna vitu vingine ambao kwa asilimia fulani huwezi ukamwamini mtu. Sasa mara nyingi muuaji wako ni yule jirani wako.
Sasa labda niseme mimi mwenyewe tu. Kumbe jirani yako ni wewe mwenyewe.
Usifikiri na kuamini sana.
Basi leo nimejua. Kumbe jirani ni mimi mwenyewe. Mimi niamini mwenyewe tu, sio kuamini mtu mwingine. Tuandikie kwenye ukurasa wetu wa Facebook hapo kama wewe unaamini jirani yako ama we sijui si niacha kifunguo hapo kwa jirani yako ama sio wewe. Anacheka. Ni wewe unawacha ama sio wewe?
Au umemwachia mtoto wako si Na kuna watu unajua ni asilimia kubwa Masai wana tabia ya kuachia majirani zao watoto, lakini kama unaona unamwachia jirani yako na unakuta mtoto wako vizuri, aisee ni kitu poa sana.
Niona. Ndio. Kama naachia jirani yako mtoto, unakuta mtoto inaongezeka kwa anakatuta hapo hivi inapiga nako. Sasa hiyo jirani ama matatizo hiyo.
Alafu jirani anakudanganya mtoto wako mtupu kajigonga. We.
Inapiga mlango. Baadaye mtoto inasema akitaka kusema na mtoto ana amna nigonga pale. Tafadhali. Andika kwenye ukurasa wetu wa Facebook hapo kama wewe na wewe unamwamini jirani yako ama uamini, tupa maneno hapo. Na kama unataka kujua kesho sisi tunapatikana wapi, utaona ramani yetu tunaweka hapo kama kawaida. Na ile mtandao ingine Instagram unaenda naandika Minibuzz TZ, wanatupata pale.
Watupie mada ambazo wanatamani tuje kuzijadili kwenye Minibuzz, lakini maoni yenu kuhusiana na kipindi kinavyokwenda, kila kitu sisi tutajibu.
Ndio. Weka pale.
Mimi ama Masai utachati na sisi moja kwa moja.
Ndio. Akisikia maoni, nasikiri ni kubonyeza kwenye gari pwa, sio hiyo. Natoa maoni, mawazo yako unaweka pale.
Mawazo, hoja.
Ndio.
Basi twende tukaangalie Buzz Pop kujua nini ambacho tunakwenda kujadili kesho.
Habari, karibu katika kipindi cha Minibuzz na hii ni Buzz Pop. Mada yetu ya kesho inasema, je, viongozi wa Afrika Mashariki wanajali haki za binadamu? Twende mtaani tupate maoni kutoka kwa Watanzania.
Afrika Mashariki yote, viongozi wote hawajali haki za binadamu kutokana na mpango wao wa uongozaji wa kidikteta.
Naona wanajali kidogo sana, sio kivile.
Mnaweza mkawa mmepanga sheria za kusema kwamba labda mnapanga labda hata maandamano na nini, kwa hiyo unakuta kwamba mnaweza mkajikuta mnapigwa na polisi.
Kuna nchi zingine unakuta baadhi zinakuwa zina shida, zina matatizo ya njaa, lakini kwa ule msaada yani kwa zile nchi za Afrika yani hawapati ni ipasavyo, wanapata kidogo sana.
Haya, hiyo ndiyo mada ambayo tunakwenda kujadili kesho. Masai, kuna jambo lolote la kumaliza?
Yuko mingi tu. Nine moja ya kumaliza nakumbuka tu. Tembelea Bongo 5 soma habari moto moto, na kama kipindi yetu hujatazama iko hapo kwenye Bongo 5.
Utatupata.
Ndio unaenda YouTube unaandika Minibuzz Tanzania utatazama kipindi yetu. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, nasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.